Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba sasa hivi baada ya kuonekana kwa mali za Diamond, mali za Diamond bwana zinataka kutoa watu roho. Bwana mali za Diamond bwana, asikwambie mtu, watu wamezidi. Kwa hiyo sasa Zari bwana anajiita kwamba yeye ndio mrithi namba 1. I say mambo ni moto kweli kweli. Lakini ukiangalia mtoto wa kwanza Tiffah ndio unaambiwa kwamba yeye ni mrithi namba 2, au sio? Na tunaona katika ukurasa wa Team Zari tunaona wameweza kusema kwamba mrithi namba 1 na mrithi namba 2 bwana. Tayari washajimilikisha kwamba bwana Double Diamond akivuta kamba basi wenyewe wanaweza kushika atam na kuweza kuchukua mali kama kawaida, kama ilivyokuwa kwa Ivan, sasa inaelekea kwa Diamond. Sasa inakuwaje hii kitu? Basi kaa nami mwanzo mwisho kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea, au sio? Na tunaona ni kwamba waliweza kuposti picha Zari pamoja na Tiffah, wakasema mrithi namba 2 na mrithi namba 2 wa mali zote za WCB, you all know number 1 is Mama Dangote. Sasa kitu kimoja, kumweka Tiffah namba 2 inamaanisha kabisa kwamba namba 1 yupo. Namba 1 yupo. Namba 1 ni nani? Namba 1 ni Naseeb Junior. Sasa unaambiwa ni kwamba wakaweza kuandika hivyo. Sasa Mama Dangote, sasa mmoja kasema kwamba earth is hard, oh, kwamba dunia jamani ni ngumu, au sio? Dunia ni ngumu na tunaona watu washaanza kujimilikisha. Kwa hiyo msema in case God forbid number aondoke, T automatic wins, long life life both, kwamba ikitokea bwana Mama Dangote amesepa, basi Tiffah atakuwa ameshinda. Sasa haya mambo sasa yanazidi kuwa magumu sasa. Wakisema Tiffah know how to pose with her face, she learned from her mama, kwamba anajua kupose kama mama yake. Mwingine anasema kwamba yes. Mwingine anasema Zari looks so beautiful, young and fresh. T just has those Hollywood looks. Mwingine anasema bora unavyowagawia mapema maana Pugi hana chake, ila dada unanikosha wewe, hatari sana. Mwingine anasema yani Tiffah ni kazuri mno na wapenda hawa watu mpaka anaumwa. Mwingine anasema which is not okay, watoto ndio warithi. Huyo Sheki before use atafika mbinguni amechoka sana. Mwingine anasema kwamba ila wewe du umewakabidhi mapema, akimaanisha kwamba anawakabidhi hawa watoto mali mapema, au sio? Kwa hiyo inakuwaje? Zari anaanza uchokozi, au sio? Yani Zari anaanza uchokozi mapema kabisa. Mwingine akaja hapa na kuweka emoji za makopa kopa. Sasa kitu kimoja ni kwamba mali za Diamond, Diamond ana Wasafi Media, lakini pia na Wasafi TV. Tunaona WCB Wasafi inayosimamia wasanii, au sio? Kina Zuchu, Mbosso, Lava Lava. Ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba wanaanza ku nanili, yani wanaanza kufikiria kwamba hizo mali zote nani atakaye kuja kuzirithi hapo baadaye. Sasa ukiangalia kwa umakini zaidi katika watoto wote wa Diamond, Dylan, Naseeb Junior, Tiffah pamoja na Nillan, watoto hawa ni damu ya Diamond. Kwa hiyo kila mtu atapata stake yake, yani haimaanishi kwamba eti namba 1 ni huyu au ni namba huyu. Lakini sasa unaambiwa kwamba kwenye DNA test, DNA test bwana iliweza kutoa result, kuna watoto wawili si wa Diamond. Yaani kuna watoto wawili si wa Diamond. Na ndio maana tunaona Tanasha naye pia anaingia katika hii group la wanawake ambao wenye heshima kubwa na wanaoheshimika sana pale WCB Wasafi. Ni nani hao? Ni Zari pamoja na Tanasha. Wanaheshimika mno. Na unaambiwa kwamba Zari anaheshimika kwa sababu Tiffah ndiye roho ya Diamond na amezaa mtoto wa kike wa pekee katika familia hiyo ya WCB. Lakini pia kingine ni kwamba unaambiwa kwamba Diamond Platnumz Pamoja na Hamisa kuna mgogoro mkubwa sana. Kuna mgogoro mkubwa sana ambapo unaambiwa kwamba Hamisa bwana alicheza sarakasi ambazo kiukweli mwisho wa siku inaonyesha kabisa kwamba alikuwa ameteleza kidogo, na kuteleza huko kumeja kuja kuleta tatizo kidogo, au sio? Na inaonyesha kabisa kwamba yule mtoto si wa Diamond. Kwa hiyo watoto wakabaki watatu. Haya, watatu ambao ni Nillan, Naseeb Junior pamoja na Tiffah. Sasa tunaenda tunarudi nyuma, au sio wadau? Ni kwamba ukimwangalia Nillan vizuri, tetesi zinasema kwamba Nillan sio mtoto wa Diamond. Nillan sio mtoto wa Diamond. Na ndio maana hata kipindi kile Zari alivyoondoka kwa Diamond, kuna tetesi zilipenya chini ya carpet ambapo hata Mange Kimambi alizungumza kwamba kale katoto ka Nillan, wanamuitaga handsome boy Nillan, ni kwamba ni mtoto wa Ivan ambaye alikuwa ni mme wa Zari kipindi hicho. Kwa hiyo anasema kwamba yule ni mtoto wa Ivan. Kwa hiyo sasa inaonyesha kabisa kwamba Tiffah pamoja na Naseeb Junior ndio wanaopewa credit kubwa sana. Na Tiffah ni mtoto wa kike, Naseeb Junior ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo atakayeshika namba moja hapo ni Naseeb Junior, kwa sababu Naseeb Junior ndio mwenyewe, yani ndio the best. Hao wengine bwana inabidi watulie, kwa sababu yeye ni mtoto wa kiume na ni mtoto wa kiume wa pekee wa Diamond. Hao wengine wawili inasemekana kwamba sio. Inaonekana kwamba ni sarakasi za hapa na pale, na pia inaonyesha kabisa kwamba Diamond hao wengine ni kama hawamuhusu. Ndio maana tunaona hata Mama Dangote haruhusu kabisa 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 wanawake kujaajaa katika nyumba yake. Ndio maana tunaona hamna maelewano mazuri kabisa. Mama Dangote pamoja na wanawake wa Diamond hawako katika maelewano kabisa, na ndio maana tunaona hawana mahusiano mazuri, labda tu Mama Dangote pamoja na Zari, lakini hawa wengine hawako vizuri, kwa sababu Mama Dangote anaona kabisa kwamba kuna sarakasi zinaonekana kuja kuchezwa, na mwisho wa siku wakaja kumwandikisha mtu ambaye hana sifa, lakini pia hana vigezo kwa hiyo tunaona kwamba Naseeb Junior ndio the best, na yeye pia ndiye atakayekuja kuchukua kila kitu, na yeye pia inaonekana kabisa kwamba ndiye atakayekuja kurithi. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Naseeb Junior ndiye mrithi namba moja, au sio? Namba moja mali zote za Diamond. Kwa hiyo namba mbili inaweza kawa Tiffah. Namba tatu ikawa pengine wasimamizi wengine, lakini namba moja ni Naseeb Junior kutokea pale 254, kwa sababu hata ukimwangalia anavyofanana ni copyright ya Diamondplatnumz. Na pia ni mtoto ambaye tunaona kama anafuata nyayo hivi za babake, na pia tunaona anatabiriwa kuja kuwa mwanamuziki siku za usoni. So yapi maoni yako kuhusiana na hili? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.